Dar es Salaam ambako chama cha upinzani nchini Tanzania CUF kimeitaka serikali nchini humo kuanza maandalizi ya sensa ya watu na makazi ili kutoa nafasi kwa shughuli hiyo kufanyika kwa ufanisi wa hali ya juu na kufuta mapungufu ambayo yalijitokeza katika sensa iliyopita ambayo ilifanyika mwaka 2012. Mengi zaidi anasimulia Hawa Bihoga akiwa mjini Dar es Salaam.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Haruna Lipumba amesema licha ya utaratibu ambao nchi imejiwekea kwa kufanya sensa ya watu na makazi kwa kila baada ya kipindi cha miaka 10, ikiwa imebaki takribani mwaka mmoja na miezi kadhaa, sasa hakuna maandalizi yoyote ambayo yanaonekana kufanywa na serikali na wadau wake. Amesema katika sensa ya mwaka 2012 kulikuwa na mapungufu kadhaa ambayo yalitokana na serikali kutojiandaa vema, hatua iliyosababisha baadhi ya watu kususia zoezi hilo muhimu kwa maendeleo ya taifa kwenye matokeo ya kutohesabiwa, hivyo kuitaka serikali inayoongozwa na Rais Samia Hassan Suluhu kuhakikisha inajiandaa mapema ili kufanya zoezi hilo kikamilifu. Aliongeza.
Na ukweli ni kwamba baada ya ile sensa, taasisi inayoshughulikia mambo ya sensa kufuatia hesabu walioipata ya idadi ya watu walidhani kwamba kati ya 2002 na 2012 idadi ya watu ilikuwa inaongezeka kwa asilimia 2.7, lakini baadaye taasisi hiyo ikasema kwamba inaonekana kuwa hatukuhesabu vizuri. Wakaja na tarakimu nyingine ya ongezeko la idadi ya watu asilimia 3.0. Sasa hii unaweza kuiona ni sehemu ndogo, lakini ni kubwa sana,
Aidha, chama hicho cha upinzani kilitazama suala la demokrasia kwa mapana yake ambayo ilionekana kuzorota zaidi katika awamu iliyopita. Kinatathmini kuwa serikali ya awamu hii imejipanga katika kurejesha mahusiano na mashirikiano na mataifa mengine, kadhalika taasisi za kidunia ambazo zilitazama taifa hilo kama si sehemu ya uhakika ya kuwekeza kutokana na kutotabirika kwa sera zake za kikodi pamoja na matamko ya kisiasa yaliyobeba athari kwa wawekezaji.
na hasa akijikita pia katika utekelezaji wa maendeleo endelevu, tunaweza tukapata ushirikiano mkubwa na jumuiya za kimataifa katika eneo hili.
Baadhi ya wanachama wa chama hicho wameiambia DW kuwa katika suala la demokrasia vyama vingi wanaona mwangaza mpya baada ya kuminywa kwa takribani miaka 5 iliyopita. Hivyo wanataka viongozi wa kisiasa ambao watakutana na Rais Samia, mbali na kuzungumzia suala la katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, wazitazame upya sheria ambazo zinapora uhuru wa demokrasia ikiwemo sheria ya vyama vya siasa. Hata hivyo, matarajio ya wafuatiliaji wa mambo wanasema dhamira ya Rais Samia kukutana na viongozi wa vyama vya siasa itakamilika muda mfupi baada ya kukabidhiwa mwenyekiti wa chama chake CCM na kuipanga safu ya uongozi akiwemo katibu mkuu wa chama hicho ili kuleta uwakilishi sawa wa vyama vya siasa. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
Nam ni dunia yetu leo mchana kutoka DW Bonn. Tunayakaribisha maoni yako, maana mchango wako ni muhimu sana. Tuandikie kwenye mitandao yetu ya kijamii, tafuta DW Kiswahili kwenye Instagram na Facebook.
DW tunavuma kwa kishindo.
Nam, tuendelee ambapo hali bado ni tete nchini Myanmar ambako maandamano ya umma dhidi ya utawala wa kijeshi yanaendelea, na leo asubuhi kundi moja la waasi limechukua udhibiti wa kituo cha kijeshi mashariki mwa nchi hiyo, katika wakati mataifa ya kusini mwa Asia yakisaka suluhisho la kisiasa baada ya jeshi kutoa madaraka kwa nguvu mwanzoni mwa mwezi Februari. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Mapigano yalizuka kwenye eneo la mashariki linalopakana Thailand, ambako kundi la waasi wa jamii ya wachache ya Karen lilikivamia kituo kimoja cha kijeshi, yakiwa mapambano makali kabisa tangu jeshi kunyakua madaraka tarehe mosi Februari mwaka huu na kuingiza Myanmar kwenye mzozo mkubwa wa kisiasa na kiusalama. Karen National Union KNU, moja ya makundi makongwe kabisa ya waasi nchini humo, linasema limeichukua kambi hiyo ya kijeshi kwenye ukingo wa magharibi wa mto Salween ambao unatenganisha Myanmar na Thailand. Wanavijiji walio upande wa Thailand waripoti kusikia milio ya risasi kabla ya jua kuchomoza hivi leo. Picha za video zilizotumwa mitandaoni zinaonyesha moto na moshi kutokea eneo hilo lenye vilima na misitu. Msemaji wa masuala ya nje wa kundi hilo Sao Tony ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba vikosi vyao vilichukua udhibiti wa kambi hiyo majira ya saa 11 alfajiri ya leo. So amesema, na hapa namnukuu, kambi nzima imechukuliwa na kuchomwa moto na sasa wapiganaji wetu wanatafuta maiti na majeruhi, mwisho wa kumnukuu. Msemaji huyo aliongeza pia kwamba kulikuwa na mapigano kwenye maeneo mengine, ingawa hakueleza kwa undani zaidi.
Mapigano yametokezea wakati utawala wa kijeshi ukisema uko tayari kufikiria mapendekezo yaliyotolewa na Jumuiya ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia ASEAN baada ya mkutano wao mwishoni mwa wiki nchini Indonesia. Kwa mujibu wa viongozi wa jumuiya hiyo, walikuwa wameafikiana utawala wa kijeshi kukomesha mashambulizi yake dhidi ya waandamanaji na kuitisha mazungumzo kati yake na upinzani. Hata hivyo, utawala wa kijeshi umesema utachukua hatua hizo baada ya kwanza hali kurejea kwa ya kawaida na kwa maslahi ya watu wa Myanmar. Viongozi wa ASEAN wanakosolewa na upinzani kwa kuualika utawala huo wa kijeshi, wakisema kwamba mwaliko wao uliashiria kuitambua serikali hiyo haramu na kushindwa kutoa wito wa kuachiliwa kwa kiongozi mkuu wa upinzani Aung San Suu Kyi na wenzake zaidi ya 3400 wanaoshikiliwa na jeshi tangu Februari mosi. Maelfu ya watu wamejitokeza leo mitaani katika maeneo mbalimbali ya nchi kwenye maandamano ya kuupinga utawala huo na kuonesha mshikamano wao na serikali kivuli inayoundwa na chama kilichoondoshwa madarakani NLD cha Aung San Suu Kyi.
Sauti ya Mohammed Khelef. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema Israel inatenda uhalifu wa ubaguzi wa rangi na utengano kwa kutaka kuendeleza utawala wa Kiyahudi juu ya Wapalestina na raia wake wenye asili ya Kiarabu, madai ambayo yamekanushwa vikali na Israel. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Israel ambayo kwa sasa inachunguzwa na Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Uhalifu ICC kwa madai ya uhalifu wa kivita imeyakosoa madai ya shirika hilo la Human Rights Watch na kuielezea kama ya kipuuzi na ya uongo. Shirika hilo limesema madai yake kwamba Israel imetekeleza uhalifu wa ubaguzi wa rangi na mauaji dhidi ya Wapalestina yametokana na mipango ya serikali ya nchi hiyo na matamshi kutoka kwa maafisa wake. Ripoti ya Human Rights Watch yenye kurasa 213 imeendelea kusema kuwa madai yake yanajikita katika namna Israel inavyowatendea Wapalestina katika eneo linalokaliwa kimabavu la Ukingo wa Magharibi, eneo lililozingirwa la Ukanda wa Gaza, eneo lililotwaliwa la Jerusalem Mashariki, pamoja na Waarabu wa Israeli, neno linalotumiwa kuelezea Wapalestina waliobakia katika ardhi ya Israel baada ya dola hilo kuundwa mwaka wa 1948. Omar Shakir, mkurugenzi wa shirika la Human Rights Watch kwa upande wa Israel na Palestina, amesema kumekuwepo na onyo kwa miaka mingi kwamba uhalifu wa ubaguzi wa rangi na utengano apartheid unaonekana katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Shirika hilo limetaja kuwawekea Wapalestina vizuizi, kuwapokonya ardhi, kuwahamisha kwa nguvu, kunyimwa haki ya kuwa wakazi wa eneo wanalokalia na kunyimwa haki zao za msingi kama mifano ya uhalifu wa Israel inaowatendea Wapalestina. Hata hivyo, wizara ya mambo ya kigeni ya Israeli imesema ripoti ya Human Rights Watch ni ya propaganda na kulitaja shirika hilo kuwa na mipango ya muda mrefu wa kuisusia Israel. Taifa hilo kwa muda mrefu limelikalia kimabavu eneo la Ukingo wa Magharibi kuanzia mwaka 1967, mwaka ambao lilinyakua pia eneo la Jerusalem Mashariki. Tangu wakati huo, wakazi wa Kiyahudi katika maeneo yote mawili wameendelea kumiliki sehemu kubwa za ardhi. Wapalestina wa maeneo hayo wamekuwa wakinyimwa vibali vya ujenzi, huku ujenzi upande wa wakazi wa Kiyahudi ukiendelea. Human Rights Watch imetaka maafisa wote watakaopatikana na hatia ya kufanya uhalifu huo wa kibaguzi dhidi ya watu wa Palestina wawekewe vikwazo na mali zao kuzuiliwa. Huku haya yakiarifiwa, maafisa wa Misri wamesema mamlaka ya Palestina imepanga kufutilia mbali uchaguzi wake wa kwanza ndani ya miaka 15 kufuatia Israel kukataa uchaguzi kufanyika Jerusalem Mashariki. Misri inasemekana kuwa katika mazungumzo na Israel kukubali uchaguzi ufanyike katika eneo hilo, jambo ambalo halina matumaini ya kufanikiwa.
Shukran Amina Abubakar. Na sasa tumalize na ripoti kuhusu janga linaloendelea kutikisa ulimwengu mzima na hasa nchini India ambapo mambo ni mabaya mno kwa sasa. Hapa Ujerumani, Kansela Angela Merkel na mawaziri wakuu wa majimbo 16 ya shirikisho wamekubaliana kukamilisha zoezi la utoaji chanjo ya kitaifa kwa makundi maalum iliyopewa kipaumbele kwa zingatio la umri ifikapo Juni. Kwa hatua hiyo na mengineyo kuhusu janga la virusi vya korona duniani, huyu hapa Sudi Mnette.
Akizungumza na waandishi wa habari katika kile kinachoitwa mkutano wa kilele wa chanjo, Merkel alisema hatua hiyo haimaanishi kwamba kila mtu atakuwa amechanjwa, lakini kila mtu anaweza kuomba fursa ya kuchanjwa na wataweza kupata kwa zingatio la usambazaji wake. Hatua hiyo inatokana na jitihada ya usambazaji bora wa chanjo kwa makundi hayo na kwamba Merkel na mawaziri wakuu wa majimbo wana matumaini zoezi la utoaji chanjo kwa upande huo linaweza kuhitimishwa Mei. Tangu kuzuka kwa janga la virusi vya korona zaidi ya mwaka mmoja uliopita, Ujerumani imerekodi visa milioni 3.3 na kwamba asilimia 23 ya Wajerumani wamechanjwa japo dozi moja, na nyingine 7.2 wamekamilisha dozi kamili. Katika hatua nyingine, Marekani na Uingereza wamechukua juhudi za haraka za kuisaidia India mashine za kupumulia na vifaa vya chanjo baada ya hali ya taifa hilo kuelezwa na shirika la afya duniani kuwa mbaya zaidi, huku Italia ikianza kuondosha vizuizi vya kukabiliana na janga la COVID-19. India yenye idadi ya watu bilioni 1.3 inapambana na ongezeko kubwa la maambukizi na hospitali zimezidiwa, ambapo pia vituo vya kuchoma maiti kama utaratibu wa mazishi ya Kihindi vinafanya kazi hiyo kwa wakati wote. Kwa rekodi za jana Jumatatu, kwa mfano, kumekuwa na maambukizi mapya 352,991 na vifo 2812. Kiwango hicho kinatajwa kuwa cha juu zaidi kuwahi kutokea tangu kuzuka kwa janga la virusi vya korona. Na watalii kutoka Marekani hivi punde watapata fursa ya kuitembelea Ulaya mara nyingine, ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja baada ya Umoja wa Ulaya kuweka vizuizi kwa mataifa yake 27 ya kanda hiyo kwa lengo la kudhibiti virusi vya korona. Kamisheni ya Umoja wa Ulaya itatoa pendekezo hivi karibuni kwa mataifa wanachama, ingawa taarifa husika haijasema lini safari hizo zinaridhiwa au kwa utaratibu upi. Lakini Jumapili gazeti la New York Times lilimnukuu rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen akisema watalii wa Marekani ambao watakuwa wamechanjwa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 wataruhusiwa kuingia katika mataifa ya Ulaya katika miezi ijayo. Na kwingineko, Brazil imekuwa taifa lingine linalozuia kuingizwa kwa chanjo ya Urusi ya Sputnik V kwa kutoa sababu ya kuhitaji muda wa kujiridhisha kutokana na hofu ya usalama wake. Huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumelazimika kusambazwa chanjo yake ya AstraZeneca kwa mataifa mengine ya Afrika ili isiharibike kutokana na kucheleweshwa kwa zoezi la usambazaji. Kucheleweshwa huko pia kunatajwa kutokana na wasiwasi wa usalama wa chanjo husika.